Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustapha, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Hakika ndugu zangu katika imani, wanadamu wengi sana wanapotea, wanadamu wengi sana wanaangamia kwa sababu ya viumbe ambao wanawavaa na kuwaharibia maisha yao na kuwarudisha nyuma kwa kila hali ambayo wanayoifanya. Leo hii napenda kutoa elimu mumtambue jini anayeitwa Dalmash. Jini anayeitwa Dalmash. Dalmash ni nani? Dalmash katokea kwenye ukoo gani wa majini? Na je, Dalmash ana udhaifu gani juu ya wanadamu? Huyu jini udhaifu wake wa kwanza ni kuwatesa wanadamu na kuwatesa viumbe juu ya matendo yao katika mafanikio, kwa sababu kuna wanadamu wanahangaika kwenye kutafuta mali, kuna wengine wanahangaika kwenye kutafuta watoto, wapo wanahangaika wanatafuta ndoa, wapo ambao wanahangaika kuwekeza mambo yao yaende, lakini hayaendi mbele, zidi ya kurudi nyuma. Jini huyu anaitwa Dalmashi ndiye jini ambaye anafanya wanadamu wasiweze kuendelea juu ya maisha yao. Sawa. Utakuta mtu umejenga nyumba yako, unaishi na familia yako, lakini haviishi vitisho ndani ya hiyo nyumba. Utakuta umelala usiku, unahisi kama kuna mtu anakuita. Umelala usiku kama kuna mtu amegonga mlango. Umelala usiku unahisi kama vitu vinatembea tembea katika nyumba. Hakika huyu jini anaitwa Dalmashi ndiyo jini ambaye anatumika sana kwenye kuharibu wanadamu. Pia jini huyu huyu unaweza ukawa umepanda shamba lako, umetengeneza shamba lako vizuri na ukapanda mazao, lakini baada ya mwishowe usione faida yoyote. Ukawa una biashara yako, ile biashara yako unategemea kwamba nimeweka milioni 10 ama nimeweka milioni 5 ama milioni 2 nije nipate faida, familia yangu iende, lakini msingi ule unashuka chini baada ya kuinuka juu. Huyu jini anaitwa Dalmashi, ndiyo jini ambaye anayesababisha mambo yote kwa wanadamu yaharibike. Utakuta mwanaume kijana mdogo tu nilijari vizuri, lakini hata nguvu zake za kiume pia hazifanyi kazi vizuri. Hakika huyu jini amekuelemea. Sasa jini huyu ili uweze kumtibu, lazima kuna baadhi ya vifaa uvipate. Kuna tunguri yake ya kuweza kumzimua na kuna baadhi ya madawa lazima uyapate ili uweze kumpeperusha jini huyu, kwa sababu kuna watu wanahitaji sana mafanikio, kuna watu wanahitaji mali, lakini unapokuwa na huyu kiumbe huwezi wewe kuyafikia malengo yako wala kufikisha yale malengo yako ambayo unayohitaji. Kwa hiyo ili ujue una hilo tatizo, kuna dalili lazima utakuwa nazo. Kwanza, ukiwa umekaa wewe mwanadamu, kuna vitu huwa unaviona katika maisha yako, kama kitu cha kwanza kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Unakuta kuna wanadamu wanapoteza kumbukumbu, anafanya kitu lakini baadaye anasahau, kile kitu nilikifanya ni kitu gani? Basi jua umeandama, ujini kakuandama na ujini amekukalia. Kuna mwingine anaweza akakaa akahisi maeneo ya uti wa mgongo unamuuma sana, sawa. Mwingine kiuno kinamuuma sana. Wanawake wanapoingia kwenye kipindi cha hedhi wanapata maumivu makali sana ya hedhi. Hakika jini Dalmashi kakushikilia. Kuna wanawake wanatafuta watoto lakini watoto hawapati, jua una huu jini Dalmashi. Kuna mwanaume anakutana na mwanamke wake lakini hakika hafiki kileleni ama kumfikisha mwanamke wake. Hakika huyu jini anaenda anafunga sehemu zote za kwako wewe ambazo zinaweza zikakupa ujasiri wa kuonekana wewe ni mwanaume. Hakika una huyu jini. Na jini huyu ana sehemu zake za kutawala, ana siku zake za kutawala. Nitakuja kuzielezea katika episode 2 ya jini Dalmash. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ukitaka kunipata kwa tiba zangu unaweza ukapiga alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Namaanisha ni 0763 93 92 91. Natoa huduma ndani na nje ya mataifa mbalimbali insha Allah.